Na unabeba kicheko sasa. Baada ya huzuni unabeba kicheko sasa. Hicho kicheko kikiingia ndani yako utasahau maumivu yote. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna vipindi vigumu tunapitia ambavyo hata wazee wa kanisa hatuwaoni, hata mchungaji hatumuoni, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kama unaomba hauoni matokeo, lakini Bwana yuko pamoja na wewe. Hata kama unaomba mbingu zimenyamaza kimya, lakini Bwana yuko pamoja na wewe. Hata kama unaomba unaona maombi yamekuwa magumu, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, Bwana yuko pamoja na wewe. Yeye hajawahi kumwacha mtu, yeye ni Mungu aliye hai, anatupenda. Piga kelele, sema Bwana ananipenda. Haleluya, haleluya. Kama Yesu alipitia hizo nyakati ngumu, na sisi lazima tuzipitie. Kama alipitia vipindi vigumu, na sisi lazima tuvipitie. Kwa nini? Kwa sababu tunaibeba chapa ya Kristo ndani yetu, tunabeba chapa yake, tunabeba chapa yake, tunabeba chapa yake. Jamani, amina, jamani, amina. Tunaibeba chapa ya Kristo. Kama aliteswa, wacha tuteseke na sisi, maana tunaiendea mbingu ambayo hiyo mbingu lazima uvumilie, hiyo mbingu lazima uvumilie, lakini yuko kututia moyo, yuko kutufariji, yuko kutuinua, yuko kutuongezea mafuta. Mafuta yanapopungua, yeye ni mafuta ya pekee, anatuongezea mafuta. Yeye ni Roho Roba Shakarama, yeye ni Roho, anatuongezea mafuta. Kuna wakati hujui hata kuomba, kuna wakati, sikiliza nikwambie, wewe sikia tu mtu anapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti sio kitu cha kawaida. Uvuli wa mauti ni mahali.